Watoto wa Egypt peke yao, wa Misri ndio walikufa, uzao wa kwanza, wale watoto wa kwanza wao ndio walikufa. Manake Mungu aliweka mpaka, na ndivyo Mungu anaweka mpaka kwako, kwamba wengine wataanguka, wewe utaanguka. Wengine watateketea, nyumba yako haitateketea. Watoto wengine watashindwa kusoma, lakini wa kwako ndio watakaokuwa vichwa. Ninatamka leo kwa jina la Yesu Kristo, hebu tumbo lako litoe ma-MP kwa jina la Yesu. Ninatamka tena, tumbo lako, uzao wako, atokee mtu mmoja ambaye ni seneta Kenya, atokee gavana Kenya, atokee rais ajaye miaka ijayo kwa jina la Yesu. Amen. Sasa mchungaji, mimi na umri huu kweli rais atatokea? Watoto wako watazaa. Wakishazaa watoto wako, atatokea mtu MP, atatokea mtu governor, atatokea mtu senator, atatokea mtu rais kwa jina la Yesu. Amen. Yaani uzao wako atokee mtu mkubwa. Yaani kwani hao wengine ambao yani familia zao wanatokea watu wazito wazito, kwani familia zao zina mikia minne? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na kwako yani atokee mtoto ni gavana mahali, atokee ni manager mahali, atokee ni mkurugenzi hata Mombasa Cement huko miaka ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame watumishi wa Mungu sasa. Nimekufundisha hiyo aina ya maombi ya vita. Amina. Darasa lijalo nahisi hatutakuwa nalo Ijumaa, sawa eh? Hatutakuwa nalo Ijumaa, tutakutana on Sunday, sawa? Tukutana on Sunday, nitakuwa na somo lingine zuri la baraka na la ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza kufuta mihuri ya kishetani, sawa? Jumapili nitakuwa na somo ambalo linaitwa kufuta maneno ya laana. Kufuta maneno ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu alitamka maneno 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 juu ya maisha yako, Jumapili tutafuta maneno yote aliyokutamkia, alafu utatamkiwa maneno kutoka madhabahuni. Bwana atakubariki, atakuinua. Na wale waliolaani maisha yako, ya kwao yatalaaniwa double dose kwa jina la Yesu. Hebu tusimame sasa, sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila kifungo kilichofunga maisha yangu ninakikata leo kwa jina la Yesu.
Funga maisha yangu nakikata leo jina la Yesu.
Kila kifungo cha balaa, cha mateso, cha magonjwa ninakisambaratisha kwa jina la Yesu.
Kila kifungo cha balaa, mateso, magonjwa, sambaratisha jina la Yesu.
Sema laana, achia maisha yangu.
Laana, achia maisha yangu.
Balaa, achia maisha yangu.
Balaa, achia maisha yangu.
Mikosi, achia maisha yangu.
Kosi, maisha yangu.
Magonjwa, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Magonjwa, maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu fuatiliza, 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 hebu fuatiliza. Hivyo hivyo ndivyo unavyoona kujua kuomba maombi ya vita. Sema napenya kwa jina la Yesu.
Napenya kwa jina la Yesu.
Sema napenya, napenya, napenya.
Napenya, napenya, napenya.
Uliyenizuia, uliyenizuia, uliyezuia afya yangu, sema achia, achia afya yangu, achia uzima wangu, achia watoto wangu, achia kwa jina la Yesu.
Nimezuia afya yangu, achia, achia afya yangu, achia uzima wangu, achia watoto wangu, achia kwa jina la Yesu.
Nasambaratisha leo kila magonjwa niliyowekewa kwenye mwili wangu, nayasambaratisha kwa jina la Yesu.
Sambaratisha leo magonjwa uliowekewa mwili wangu, sambaratisha jina la Yesu.
Hebu omba, sambaratisha, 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 sambaratisha. Rekapasando koporelele imakapayando sekapa imamando shatata eriakapasapa. Nasambaratisha kila magonjwa yaliyowekwa ndani ya mtu, nasambaratisha kwa jina la Yesu. Nasambaratisha kila madhabahu ya kishetani, kila mipango yao ya magonjwa naisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi ulioinuka juu yako katika hukumu Kuwa makosa rikapasandokopesapa eriakapasapa. Leo nasambaratisha mipango yao, nasambaratisha njama zao, nasambaratisha kwa jina la Yesu. Pasua, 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 pasua ngome zao, pasua kwa jina la Yesu. Na pasua ngome za kichawi, na pasua ngome za waganga, na pasua ngome za majini, na pasua ngome zao, nazipasua zilizofunga maisha yangu, zilizofunga watoto wangu, zilizofunga baraka zangu, nazisambaratisha, hehe, nazisambaratisha sasa, nazisambaratisha. Achia, achia nyota, achia nyota, achia nyota yangu kwa jina la Yesu. Achia nyota ya watoto wangu, achia nyota, achia nyota ya elimu, achia nyota ya afya, achia nyota kwa jina la Yesu. Mwanga yote aliyesimama mbele yangu ili kunizuia leo na kuponda ponda na kusaga saga kwa jina la Yesu, na kupasua kwa jina la Yesu, na kupasua kwa jina la Yesu. Achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota, nyota ya safari, nyota ya huduma, nyota ya afya, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo. Na wasambaratisha wote, na wasambaratisha, sambaratisha, sambaratisha aliyekaa mbele yako, mchawi yeyote anayepeleka sadaka kwa waganga, leo sambaratisha sadaka zao, sambaratisha ilizi zao, sambaratisha uchawi wao, sambaratisha. Choma shapa, choma mawera, choma hema kapa, na choma leo, na choma leo, na choma leo mwanga yote aliyekaa mbele yangu, aliyetuma magonjwa juu ya familia yangu, leo ninachoma rekapa, leo ninachoma shatata, leo ninachoma, nachoma, nachoma imakapasapa. Imeandikwa Mungu wetu ni moto ulao eriakapasapa imandokapasapa. Imeandikwa kwa habari za malaika wafanya kuwa upepo na watumishi wake kuwa mwali wa moto. Mimi ni mwali wa moto. Leo nateketeza kila ngome za magonjwa, nateketeza kila falme za magonjwa, nateketeza kwa jina la Yesu, nateketeza kwa jina la Yesu. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, achia mwili wangu, achia afya, achia uzima wangu kwa jina la Yesu. Sema achia, sema achia, sema achia. Rate.